Mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa, tuko ndani ya jiji la Dodoma katika maonyesho ya Nane Nane kwa msimu huu wa 2026. Tuko hapa kwa lengo mahususi la kukukutanisha na wadau mbalimbali wa maonyesho haya. Miongoni mwa wadau muhimu sana hapa nchini Tanzania katika maonyesho haya ni wakala ya maabara ya veterinari Tanzania, unaweza ukawaita TVLA, ambao wako katika maonyesho haya. Wamekuja na mambo mengi, wamekuja na elimu mbalimbali. Watu hawa miongoni mwa huduma muhimu wanazozitoa ni pamoja na uzalishaji na usambazaji wa chanjo za mifugo. Tunaenda kuzungumza nao, kwa upande wao wataenda kutueleza elimu ama huduma ambazo wamezileta katika maonyesho haya kwa mwaka huu wa 2026. Mimi ni Kisa Mwepiana, karibu Nane Nane, karibu jiji la Dodoma, karibu katika banda la TVLA. Karibu sana.
Ni Jafet Nkangaga, ni daktari lakini pia ni meneja wakala ya maabara ya veterinari Tanzania. Tuko hapa kwa maonesho ya Nane Nane kwa ajili ya kutangaza huduma zetu ambazo tunazitoa katika wakala yetu ya wakala wa maabara ya veterinari Tanzania. Katika mwaka 2026 kama wakala wa maabara ya veterinari Tanzania tumejipanga, tumekuja na huduma zetu ambazo tunazitoa ili wadau wetu wapate kuziona na kuzifahamu na kushuhudia rasmi kwamba nini tunachofanya. Tunafanya huduma ya kwanza ambayo ni uchunguzi wa magonjwa ya wanyama. Tunazalisha chanjo, tunapima ubora wa vyakula vya wanyama, tunatoa mafunzo mbalimbali, tunafanya tafiti. Lakini kwa leo tumewaletea baadhi ya chanjo zetu ambazo tunazalisha kwa ajili watu waone kabisa, washuhudie zikoje na zinafanya kazi namna gani, namna ya kuchanja kwa kupitia wataalamu. Lakini tumekuja pia tuna eneo tunaonesha vyakula ambavyo tunapima ubora wao. Lakini zoezi jingine ambalo ni kubwa katika taasisi yetu ni upimaji wa magonjwa ya mifugo. Kwa hiyo tumekuja na mashine mbalimbali ambazo zina uwezo wa kupima magonjwa mbalimbali kuanzia magonjwa ya bakteria, wadudu kwenye damu, lakini vile vile tunapima DNA au vinasaba kwa magonjwa mbalimbali.
Naitwa Hepi Mwikonzi, ni afisa mifugo kutoka Wakala ya Maabara ya Mifugo Tanzania. Katika taasisi yetu tunajishughulisha pia na uzalishaji na usambazaji wa chanjo za mifugo. Chanjo hizo ni pamoja na chanjo ya kwanza ni chanjo ya mdondo au kideri, ambapo chanjo hizi tupo nazo za dozi 50 na za dozi 100. Chanjo ya dozi 50 inatumika kuchanja kuku 50, alafu chanjo ya dozi 100 ni kwa ajili ya kuchanja kuku 100. Pia chanjo nyingine tunayozalisha ni chanjo ya Bovivac, chanjo ya mapafu ya ng'ombe. Hii ni mahususi kwa ajili ya kuwakinga wanyama wetu especially ng'ombe dhidi ya homa ya mapafu. Chanjo ya tatu tunayozalisha ni chanjo ya mapafu ya mbuzi, inaitwa Caprivac.
Majina yangu naitwa Mwita Joseph Mkoli. Ni mtaalamu wa maabara ndani ya wakala wa maabara ya Veterinary Tanzania. Na kwenye maonyesho haya ya kitaifa, miongoni mwa vitu ambavyo tumekuja kuwaonyesha wadau wetu ni jinsi ya kupima na kuhakikisha kwamba wanyama wetu wanakuwa salama. Na kazi yetu kubwa ni hiyo kwamba tunafanya uchunguzi wa magonjwa ya mifugo pamoja na kupima na kutoa majibu ili daktari aweze kutibu kile ambacho ni kitu sahihi. Kwa hiyo kwa kuanza nitazungumzia idara kama nne kwa haraka haraka. Idara ya kwanza tuna idara ya parasitolojia. Idara ya parasitolojia ni idara ambayo tunapima mfugo ama mnyama kwenye damu pamoja na vitu vya tumboni, tuseme kama kinyesi, kuangalia kama kuna shida yoyote kwa mnyama, kama kuna ugonjwa kwenye damu ama ugonjwa kwenye kinyesi, tunaweza kumsaidia daktari ambaye anaenda kumtibu yule mnyama aende akatibu matibabu ambayo ni sahihi. Na kwenye idara ya parasitolojia kitu kikubwa ambacho tunakitumia ni hii microscope ambayo tunaita hadubini kwa Kiswahili. Hii inatusaidia kuona vitu ambavyo ni vidogo huwezi kuona kwa macho. Kwa hiyo hii ndio inatusaidia kwa sehemu kubwa.
Kwa majina naitwa Amne Isa, mimi ni afisa utafiti mifugo wakala maabara ya veterinari. Kwa upande wangu, kwa huduma za TVLA tunahusika pia katika kuhakiki ubora wa vyakula vya mifugo. Kama mnavyoona, hizi ni sampuli za vyakula vya mifugo ambavyo tunahakikisha ubora kwa mfugaji. Anatakiwa alete sampuli zake tuweze kumpimia ni vitu gani ambavyo vinahitajika au vinavyokidhi vigezo kwa ajili ya kuweza kuandaa chakula chake.